Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Mambo ni mengi mwanamichezo yanaendelea kutokea sehemu tofauti za kimichezo, na kama kawaida yetu sisi Mpenja TV tunazungumza michezo, tunazunguka kona zote kuzisaka zile zote za kimichezo za ndani kabisa, lakini pengine hata ambazo wewe unatamani kuzifahamu. Na kwa udhamini mkubwa kabisa wa Simba la Mikeka, Leon Bet ananifanya mimi niweze kufanya mizunguko ya hapa na pale, kwa sababu anakuambia unaweza kubashiri kupitia Leon Bet na kwa siku ukajishindia shilingi 50,000, lakini kwa wiki ukajishindia shilingi 500,000, na kubwa zaidi ni shilingi milioni 15. Unaweza kaandaa timu zako tatu ukasuka mkeka wako kwa dau la shilingi 2,000 na ukawa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kubeti. Lakini pia habari njema ni kwamba ukitumia ile promo code ya Baraka Mpenja ambayo ni 444 ama 444 ukajishindia shilingi 50,000, basi Mwamba Umalila naye atakuongeza 50,000 nyingine. Unakwama wapi? Lakini ukiwa umeshashinda basi unaweza kujiburudisha vizuri kabisa kupitia kinywaji muruha kutokea GSM Drinks Lemon Pop, ambapo unaweza ukatumia Lemon Pop kuweza kufanya siku yako kuwa nzuri kabisa baada ya kuweza kushinda kupitia Leon Bet. Mimi ni Malkia wa Soka, hii ni Mpenja TV. Nyuma ya kamera amesimama Abu Mwakyoma, na hapa nipo na Mikoi Kisugu. Mambo vipi?
Safi, mzima.
Uko vizuri?
Safi, mambo zaidi.
Afi, Jumatatu kinyonge sana.
Hamna Jumatatu moja katika Jumatatu ambazo zimetengeneza historia kubwa kwenye maisha yangu, Jumatatu ya leo. Moja, kuona namna ambavyo tunakwenda kushuhudia na kwenda kusikia kupitia masikio yangu. Kuna namna ambavyo tumekwenda kutengeneza plani ya kuelekea katika siku ya Simba Day. Kwa hiyo kwamba mimi kwangu leo kuja na faraja kubwa na pia nimepata neno la kwenda kuzungumza na familia.
Neno gani hilo?
Moja, nachokwenda kuzungumza na familia, kuona namna kumbe kwa kupitia Simba Sports kuelekea kwenye Simba Day tuna uwezo wa kwenda kuichangia na sisi jamii na kwenda kuokoa maisha yao.
Jambo kubwa sana hilo.
Ni jambo kubwa ambalo mimi leo naondoka nalo. Tunachokiamini sasa hivi nazungumza na Mpenja TV. Witness uko salama, uko na afya njema. Lakini tukumbuke nyuma yetu au mbele yetu kuna baba zetu na mama zetu, kuona namna ambavyo wako katika hospitali za Muhimbili na hospitali zingine wanahitaji msaada kutoka kwetu ili tuwasaidie na sisi tuungane nao kuweza kulitengeneza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja katika ratiba ya Simba, kilichonivutia zaidi kuliko vitu vyote, kuona namna ambavyo wametenga muda au tunatakiwa kutenga muda wana Simba kushirikiana kwa pamoja kwenda kuchangia damu salama, kwa maana kwenda kumuokoa mtoto, kwenda kumuokoa mama, kwenda kumuokoa baba. Kwa hiyo moja niliyoibeba, kwenda kuongea na Nasra, kwenda kuongea na Latifa, kwenda kuongea na Talki kwamba nyinyi mna haki ya kwenda kuokoa vifo vya watoto pamoja na mama zetu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo mimi imenipa faraja. Leo Simba wamenipa zawadi ya kubeba kuwapelekea familia.
Ukienda unakaa pale unaongea nao, bwana, timu yangu imefanya hivi.
Wenye jambo wana jambo lao. Wenye mji sasa wameingia mjini kwao. Wenye nchi wanakwenda kuibeba sasa nchi yao. Tutakwenda kukutana Iringa, tuna jambo kubwa ambao wana Simba tunakwenda kulifanya.
Wanasema Simba mmeingia orodha ya nini tena?
Naam?
Wanasema kupitia hilo jambo la kwenda Iringa kuzindua uzinduzi wa Simba Day. Simba kuna orodha fulani hivi kama imeingia.
Yes. Orodha imeingia kuona namna ambavyo tunakwenda kulifanya jambo kikubwa zaidi. Na Ahmed amesema tumemaliza jambo la kitaifa, tunakwenda kwenye jambo la kimataifa. Nimesema hapo awali kwa namna ambavyo tunahitaji kwenda kuchangia. Hatufikirii leo kwenda kumuokoa tu Mtanzania. Focus ya Simba kwenda kumuokoa mwana Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Kamwene.
Kamwene. Au sio Kamwene tena? Nogaje?
Yes. Leo kuna pasi zinaitwa zile skills pass, square pass, lakini leo Simba tumepiga pasi ile ya kizamani. Tangulia takuta mbele.
Nitakukuta huko huko. Kule upande wa pili wakasema pasi za tangulia nitakukuta kwa kazi piga TK Master.
Sisi Simba Sports tunakwenda kuadhimisha tamasha la 17 la Simba Day. Sisi Simba Sports ndio waasisi, ndio waanzilishi wa tamasha haya ya vilabu. Leo hii Mpenja mmekuwa mashahidi. Jana tu APR ya Rwanda walikuwa na tamasha lao. Na wapongeza katika hili kwa sababu kizuri kinaigwa. Mimi naamini nina ushahidi kwamba APR waliiga kutoka kwetu.
Kabisa.
Wale wanaoishi Mchafukoge kule Jalalani, Walichofanya ni kubadilisha jina tu, lakini wameiga kutoka kwetu.
Kama Simba ndo anzilishi.
Yes. Kwa hiyo tunakwenda kufanya kwa ukubwa zaidi, tunakwenda kufanya kwa mapana zaidi, ili kuona namna ambavyo sisi ndo waanzilishi na sisi tuna jambo letu.
Mmejipanga.
Na tunakwenda kuona square passes zinapigwa na Mzalamu kwa unene wake.
Uzinduzi huu bwana, safari msimu uliopita walifanyia Morogoro, safari hii ni Iringa, na tumeona pia kutakuwepo na zoezi hilo la uchangiaji damu, ikiwa ni moja ya sehemu ambapo Simba amejipanga kuelekea katika tamasha la Simba Day. Lakini kubwa zaidi pia wataenda kutoa msaada kwa watoto ambao hawajiwezi kule Iringa. Nyinyi kama mashabiki mmelibeba kwa ukubwa kiasi gani?
Kwanza nikwambie Witness, mambo yote ya Simba kuelekea kwenye Simba Day tumeyabeba kwa ukubwa, kwa kupana mzito. Lakini kwa nini tunakwenda kufanya Iringa? Kule wapi kule? Baada ya Iringa kule unaingia kidogo wilayani kule. Mufindi, Mafinga.
Mafinga.
Tunachoamini Simba ya wana Dar es Salaam, tunachoamini Simba ya wana Iringa, tunaamini Simba ya wana Mbeya, tunaamini Simba ya wana Njombe, tunaamini Simba ya wana Lindi, tunaamini Simba ya wana Mtwara, tunaamini Simba ya wana Newala, tunaamini Simba ya wana Arusha, tunaamini Simba ya wana Moshi, tunaamini Simba ya Sengerema, tunaamini Simba ya wapi? Ya Mwanza. Simba ni ya Tanzania nzima pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Niwapongeze sana kitengo cha habari chini ya master wetu Ahmed Ali, Babu Chiko pamoja na Labi na ndugu yangu Fabi. Leo wameonelea, mwaka jana tulikwenda Morogoro, mwaka huu tunakwenda Iringa. Inawezekana watu wa Mbeya wajiandae kwa mwakani, watu wa Mtwara inawezekana wajiandae kwa mwakani. Hii inakwenda kudhihirisha Simba ya wote, Simba sio ya wana Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaambie wana Mufindi, jambo lao na kina KISUGU tunakuja Mufindi.
KISUGU, moja kati ya mipango ambayo pia Ahmed Ally amezungumza leo kuelekea tamasha hilo la Simba Day, wamepanga bwana kuwaaga ama kusema asante kwa Papa John Raphael Bocco, alikuwa kapteni wa Simba, lakini pia Nungu Nungu Jonas Mkude, ambapo Mkude aliondoka mwaka juzi, Bocco naye aliondoka mwaka juzi, lakini alikuwa na timu yake, sasa amestaafu kucheza.
Niwapongeze sana management ya Simba. Tunaamini na tunathamini mchango wao. Lakini kuna maswali yanajiuliza watu, why Jonas Mkude hamkufanya kipindi kile mmefanya leo? Kwa sababu Mkude timu aliyokuwa anachezea ni watu ambao si wa mpira, ni watu ambao wana roho mbaya. Jonas Gerald Mkude mtafuteni, anatoka tu Simba na kwenda Dar es Salaam Young Africans. Tuliandika barua kuona namna ambavyo tuje kumwaga, kwa sababu wenzetu ni washamba, hawajui fares, walimkataza. Leo amepata nafasi, tukaleta kumbukumbu kwenye vichwa vyetu kwamba huyu ndio Jonas Gerald Mkude, captain wetu, ametokea Simba under 20 mpaka Simba kubwa, ametupa mafanikio makubwa. Bado kuna haki ya msingi Simba tujamtendea, tukaona sasa nafasi ya kwenda kumtendea na kumpa haki yake imefika. Tunaye Jonas Mkude na tunatamba naye na hata kuja.
Na mmeridhika mashabiki?
Yes. John Raphael Bocco, captain mwenye rekodi kubwa na historia kubwa ndani ya Simba. Nimefarajika sana.
Papa.
Leo niseme ukweli, nimeendelea kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Ukiachilia mambo mengine ya kunipa pumzi na mambo ya kiimani, lakini Mungu kunipa akili kuipenda Simba Sports, nimekwenda katika sehemu sahihi.
Kwa hiyo
Nimekwenda kwenye watu wenye busara, watu wenye hekima, watu wenye miono na watu wenye mitazamo. Leo nani alitarajia katika nyinyi mwandishi? Tuzungumze ukweli. Kuna rafiki yangu mmoja nampenda sana, anaitwa Bwana Mwakioma. Mmoja katika waandishi wa habari wabobezi sana, Abu Mwakioma.
Abu Mwakioma.
Nilimpigia simu wakati press inaendelea. Abu, vipi? Ulitarajia kusikia jina la John Bocco linatajwa? Akasema kwa kweli Simba wamenisurprise.
Hata. Na nyie pia mmekuwa surprise ya mashabiki.
Yes. Hii maana yake tumependa timu sahihi yenye watu sahihi, na sio huyu tu, hata hawa na wale. Baada ya kutoka tutaendelea kuaga.
KISUGU, pengine hamtamani kumuona mkimwaga labda alikuwa kapteni wenu Zimbwe, maana naye pia amehudumu muda mrefu katika kikosi chenu.
Nilitarajia lazima ili swali uniulize, lakini mimi naamini tulifurahi sana na tulitarajia sana hilo kuliona, lakini sehemu ambapo waliopo sio watu wa mpira kama jinsi ambavyo nilivyozungumza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi kikubwa kwa Zimbwe tutaendelea tu kumwombea dua. Pale ambapo tutakapopata nafasi ya kuja kumwaga Inshallah mimi na imani kwamba tutamwaga kwa sababu ametufanyia mambo makubwa, ametumikia miaka 11 kwa uadilifu. Yako makosa tulimfanyia, yako makosa alitufanyia, lakini kikubwa ni kuombeana, kuna kila mmoja anaendeleza gurudumu yake.
Au mnasubiri atoke kule?
Ndio maana yake
Kama ilivyokuwa kwa Mkude.
si nimesema huwezi ukakaa mchafukoge kila kitu kikawa sawa sawa kwenye mindset yako. Mpira si uadui. Huwa anasema siku zote na nitaendelea kusema Simba na Yanga ni tunu la taifa. Lakini leo leti katika akili ya kawaida, Yanga na siku yake sijui nini, sijui atajua mwenyewe, sijui tarehe ngapi atajua wenyewe kutangaza. Kabla ile tarehe tunaanza sisi tuandike barua kwa Zimbwe, Zimbwe njoo tukuage, watakubali? Na wale roho zao zimepinda ka korosho, watakubali? Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba.
Sijui sasa.
Ahmed amezungumza kwa mapana sana leo. Tuna kila sababu, wajibu wetu wana Simba kukumbushana kuelekea kwenye Simba Day. Leo hii wako wana Simba watakaokuwa na nafasi ya kujumuika na Simba. Lakini wako wana Simba ambao hawale hawatakuwa na nafasi, lakini bado wana uwezo wa kwenda kuyatekeleza yale ambayo wenzao wanakwenda kuyatekeleza. Tumekuwa kama tamaduni zetu na tuendelee na utamaduni huu. Wana Simba wa Lindi, wana Simba wa Mtwara, wana Simba wa Nachingwea, wana Simba wa Songea, kama wakishindwa kwenda kujumuika na wana Simba wenzi wao, basi wanao nafasi na wao siku ya kuchangia damu wakajitokeza kwenye maeneo mbalimbali kwenda kuchangia damu.
Mtani wako ametoa jezi bwana.
Mnawasemea witi. Natafuta ushahidi wowote. Watani zangu kama kuna sehemu wamesema wametoa jezi.
Wametoa bwana hatani.
Wamesema wao, mnawasemea. Msikilizeni Ali Shabani Kamwe vizuri atakapoongea, kuweni makini waandishi. Wamesema wanakwenda kuzindua mtoko.
Si ndo ule mtoko, si ndo jezi sasa?
Sasa no, mtoko unaweza kuendea kwenye kigodoro. Mtoko no, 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 witness, tusikorofishane.
Lakini ile ukivaa si jezi.
Tagombana sasa hivi. Usije ukabadilisha maneno unapokuja kufanya interview na mimi witi.
Ndio.
Nakwambia.
Haya sawa tu.
No, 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 sio sawa, niache. Witness, ukitaka kuja kubadilisha maneno tutagombana sasa hivi. Na nitafunga interview, nitaondoka.
Wametoa mtoko.
Sema yale maneno ambayo wenyewe waliosema.
Wametoa mtoko wa kimataifa.
Kazi ya mtoko unaweza kwenda kigodoro, kazi ya mtoko unaweza kwenda taarabu. Na ndio maana jezi zao zina mipasho.
Mipasho.
Jezi tunazindua sisi Simba Sports. Wao wamekwenda kuzindua mtoko ambao wanaweza kwenda nao usiku kwenye kigodoro. Mbona mnawasemea?
Kwa hiyo kuna utofauti wa mtoko na jezi.
Yes. Jezi inakuwa na bacon hapa.
Nimeona Jairuti kazungumzia hilo swala.
Jezi inakuwa na bacon. Na niwathibitishe Afrika nzima kwenye vilabu 810 timu mbili tu ndio jezi zake na bacon.
Zipi?
Al Ahly ya Misri na Simba Sports.
Hiyo bako ni ya nini hivi KISUGU?
Bacon ile unachukua unapokwenda kuswap pap, inakuonyesha manufacturer wapi jezi imetengenezwa.
Wanasema mnatamba sana.
Huyo Jeruti sio mimi.
Kwa hiyo unaweza kuskani kwenye jezi.
Leo unapokwenda kuiskani kwenye ile bacon pap, hapo watu watauliza KISUGU nimeona wapi? Mimi najua. Mimi najua zina
Unajua vitu wewe.
ukiskani ile bacon ile pap, inakupeleka kwenye manufacturer. Wapi imetengenezwa, lini, na kwa mara ya kwanza duniani jezi imewekwa na expire date.
Unanipiga.
Checheme checheme oh yeah. Na ndio maana kwa ubora wa jezi tarehe 27 tunakwenda kuzindua jezi bora kwenye ukumbi bora.
Tupinge.
Oh, in!